Habari wapendwa, leo tujifunze jinsi ya kukata juba ya kawaida. Kwanza utakunja mara mbili, na ukikunja mara mbili utapata upana wako ni inchi 29 na nusu, na kwa upande wa urefu lina urefu wa inchi 42 kama unavyouona. Huo ni urefu ambao ni inchi 42. Baada hapo, kinachofuata utapima nyuma inchi 35. Kwa upande wa nyuma linatakiwa liwe na urefu wa inchi 35. Kwa hiyo utapima urefu wa inchi 35 na utaweka alama kama hivyo. Hii juba nimeshaelekeza, lakini kuna mtu anahitaji kuona jinsi ya kukata na kushona juba ya kawaida. Kwa hapa leo naelekeza jinsi ya kukata na tutakwenda kuona jinsi ya kushona juba hii ya kawaida. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza, upana wake ni inchi 29 na nusu ukikunja mara mbili, na urefu wake ni inchi 42. Sasa utatoa shape kuanzia pale ambapo tumepima inchi 35 kama hivyo, utakata kama unavyoniona. Kama utakuwa haujaelewa hapa jinsi ya kuweka hii shape, kushape na kukata, nitakuwekea video kwenye description au mwisho wa video hii utakwenda kuangalia jinsi gani unaweza kushape na kukata. Kwa utakata kama hivyo, na baada ya kumaliza kukata utaweka alama sehemu ya kati ili tunapokuja kuweka ule mdomo wa bata iwe rahisi. Baada ya hapo utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, na utakunja tena mara mbili kama hivyo. Hapa tunakata ule mdomo wa bata. Baada ya hapo utapima upana wa inchi 6 na utapima urefu wa inchi 4. Na baada hapo utabana pini na kuweka alama ya huo mdomo wa bata au kipaa. Baada ya kumaliza hapo utakata kipaa chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata, na baada ya kukata utaweka alama kati. Baada ya kumaliza kuweka alama, tunakwenda kwa ajili ya kushona. Kwa kushona utalinganisha alama zako kati kama hivi, na baada hapo utashona upande mmoja kwanza kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona. Baada ya kumaliza kushona upande mmoja,